Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mfuatiliaji wa channel ya YouTube kwa jina la Saljay Online TV, tunakusogezea dalili 35 zinazoweza kuashiria uwepo wa uchawi katika mwili wa mwanadamu. Ndugu mfuatiliaji, dalili 35 zinazoonyesha kwamba uwepo wa uchawi katika mwili wa binadamu. Endapo utagundua mojawapo ya dalili hizi katika mwili wako, tambua ya kwamba uwepo wa uchawi katika mwili wako ni asilimia kubwa sana. Hivyo tafuta tiba haraka iwezekanavyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondolee hizo adha za usumbufu unaopata katika maisha, kama vile riziki kuwa finyu, maelewano na kadhalika. Tunakwenda kueleza katika hizi dalili 35. Mpenzi mfuatiliaji, hizi hapo ni dalili ambapo kulingana na mafundisho ya Kiislamu na tajriba za watabibu wa Qur'ani. Dalili hizi zimekusanywa katika makundi tofauti. Kuna dalili za kimwili, kuna dalili za kiakili, kuna dalili za kihisia, kuna dalili za ndoto na dalili za kijamii. Tukianza na dalili za kimwili ambapo ni mwili wa nje na ndani, utakuta kuna maumivu ya kichwa ya mara kwa mara bila sababu za kitabibu, kizunguzungu au kujisikia kupoteza fahamu, maumivu ya tumbo au mgongo pasipo na ugonjwa ambao ni wa wazi, maumivu ya kifua na kubanwa pumzi, kushindwa kuswali au kujihisi uvivu mkubwa wakati wa kufanya ibada, kutokewa na ganzi au kufa ganzi viungo vya mwili, kichefuchefu au kutapika mara kwa mara, kupata majimaji au jasho jingi usiku, kushindwa kulala usiku au usingizi mzito usiokuwa wa kawaida, kuota unakula au kunywa vitu vya ajabu, kupungua kwa nguvu za mwili, jambo yani katika mazingira ya ghafla. Halikadhalika mapigo ya moyo kwenda kasi bila sababu, mabadiliko ya rangi ya ngozi au macho kuwa mekundu, pamoja na kuvimba baadhi ya sehemu za mwili bila sababu. Nukta ya mwisho katika dalili za mwili ni kuona vidonda au michubuko inayotokea bila sababu katika mwili wako. Dalili za kiakili na za kihisia katika kuendeleza zile dalili 33 za uwepo wa uchawi katika mwili wa mwanadamu ni kusahau kupita kiasi, memory loss, hofu ya ghafla bila sababu, wasiwasi au msongo wa mawazo unaoendelea, kukasirika haraka sana au hasira za kupitiliza, huzuni ya kudumu, kuota umewekwa kaburini au umefungwa, kuona watu au vivuli ambavyo wengine hawaoni, kusikia sauti zisizo na chanzo kama mtu anakuita au kupiga kelele, kuota ndoto za wanyama weusi kama vile nyoka, paka na mbwa. Dalili nyingine ni kulia usingizini bila kujua kinachokuliza ni kitu gani, kupoteza dira ya maisha au kuhisi kuchanganyikiwa. Mpenzi mfuatiliaji, dalili hizo za kiakili na kihisia zitakapokutokea, tambua una dalili za uchawi katika mwili wako. Dalili nyingine ni katika ndoa au mahusiano, kukosa hamu ya tendo la ndoa bila sababu za kiafya, ugomvi wa mara kwa mara katika ndoa, tena ugomvi wenyewe ni ugomvi wa ghafla usiokuwa na sababu ya kimsingi, mume kumwona mke wake ni mchafu au mbaya ghafla na kinyume chake, na kutozaa bila sababu za kitabibu, kugandamizwa kizazi. Dalili nyingine ni kukataliwa na wachumba kila mara bila sababu ya msingi. Dalili za kijamii na kibiashara, mpenzi mfuatiliaji, ni kushindwa kupata riziki au kazi kila mara, biashara kufa au kufeli kila unapoanzisha biashara hiyo, kuwa na uadui na watu bila sababu, wanakuchukia ghafla, kukimbiwa na watu wa karibu bila kosa au sababu ndogo tu inapelekea kukimbiwa na watu. Mpenzi mfuatiliaji, Hizo ni dalili 35 katika vifungu hivyo. Endapo utaona mojawapo ya hizo dalili kwako, tambua kwamba una uchawi katika mwili wako. Mafunzo ya Kiislamu kuhusu uchawi. Katika Suratul Baqara aya ya 102, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, na wanajifunza yale yanayowatenganisha mtu na mke wake. Suratul Baqara aya 102. Ndugu mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji, tambua kwamba uchawi ni dhambi kubwa na ni haramu. Ni lazima tujikinge kwa kufanya ibada kama vile kuswali, kusoma Qur'ani, kufanya dhikri na dua mbalimbali kwa ajili ya kujikinga na kujiepusha na mambo hayo. Mambo ya kufanya kujikinga na vitu kama vile hivyo uchawi: jitahidi kutafuta tiba sahihi, kusoma Suratul Falaq, Suratul Nas, Suratul Baqara, Ayatul Kursi. Mpenzi mfuatiliaji, mambo ya kufanya kujikinga na uchawi: jitahidi kufanya ibada, kusoma Qur'ani mara kwa mara, hususan unashauriwa kusoma Suratul Falaq, Suratul Nas, Suratul Baqara, Ayatul Kursi, na kufanya ruqya au kwenda kwa mwenye elimu ya Kiislamu anayetibu kwa njia ya Qur'ani, njia ya Sunna na njia ambazo ni za kisheria. Tambua ya kwamba moja wapo katika siri za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliweka siri katika mizizi au katika miti na wanyama. Narudia kusema kwamba imani yako ndiyo tiba yako, imani yako ndiyo ponyo yako. Ukiamini kwamba mzizi, mti, Suratul Nas ndiyo inayokutibu na ukamwacha Mwenyezi Mungu kwamba ndiye sababu ya wewe kupona, basi utakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini ukiamini kwamba Qur'ani, mizizi, majani, wanyama ni njia tu ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka siri yake ndani yake ili kuweza kupata tiba, basi Mwenyezi Mungu atakupa taufiki ya kupata ponyo na tiba. Kuepuka waganga wa kienyeji na wachawi ni jambo la lazima. Pia ni haramu kwenda kutibu uchawi kwa mchawi, hata kama atakutibia na ukapona, lakini bado umefanya jambo la haramu. Jitahidi muda mwingi uwe ni mwenye udhu, jitahidi muda mwingi uwe ukifanya ibada ya swala na kufanya dhikri mara kwa mara. Hakika Mwenyezi Mungu atakufungulia na atakurahisishia na kukuepushia vitu vyote hivyo kukufika wewe. Lakini endapo vitu hivyo tayari vipo katika mwili wako, ukifanya ibada, ukisoma ruqya, ukitia udhu, vitaondoka. Mwenyezi Mungu anasema kwamba tafuta msaada utakaokusaidia ili kuweza kuviondoa vitu hivyo na uweze kubaki salama salmin. Rejea katika masomo yangu yaliyopita, kuna mafunzo ambayo niliyoyatoa yanaonyesha namna ya kutibu uchawi katika mwili wa mwanadamu, na masomo mengine tutaendelea kujuzana namna ya kutibu uchawi kwa njia za nyungu, kwa njia za dawa za kuoga, kwa njia ya Qur'ani na kombe halikadhalika. Kwa mawasiliano zaidi, kwa swali, maoni, ushauri, 0676 916 264. Narudia tena 0676 916 264. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.